Tunapozungumza hiyo public app, application app, public app au program tumizi ya umma, ili iweze kufanya kazi na kukuhudumia wewe vizuri, lazima uwe umesajiliwa kwenye mfumo. Sasa nani anayesajili kupitia kwenye mfumo huo? Ni watendaji wa mitaa na kata ndo wanasajili, kwa sababu tunajua watendaji wa mitaa, vijiji na kata ndo wao wanaishi na wananchi katika maeneo husika. Kwa hao ndo wanawasajili wale wananchi katika mfumo, katika eneo lake ambalo anakuwa anaishi. Sasa kupitia usajili huo sasa ndo maana sasa tumekuja kuungana na wenzetu wa bodi ya mikopo, kwa sababu bodi ya mikopo kabla hapo walikuwa wana fomu yao ambayo inaenda ni fomu tu, anaenda kusainisha kwa mtendaji, anamgongea muhuri, anaendelea na taratibu zake za maombi. Sasa tunajua kama dunia inabadilika kila kunapokucha, ndo kama alivyozungumza dadangu hapa kwamba teknolojia inakuwa. Sasa teknolojia inapokuwa ndivyo na huduma zinakuwa rahisi. Sasa mwanafunzi ilikuwa inamgharimu aende ofisi ya serikali ya mtaa akamkute mtendaji au asimkute, au pengine yupo kwenye vikao, au pengine ana foleni ya watu, asubirie pale arudi nyumbani ndo aendelee na taratibu zingine. Sasa kupitia sasa ushirikiano huo kati yetu na bodi ya mikopo, ndani ya mfumo wa unaweza makazi kuna barua ya utambulisho wa mkazi. Yaani kwa sababu mfumo wenyewe ni kama daftari la makazi ambayo tunasema daftari la wakazi. Kipindi cha nyuma ilikuwepo kwamba mtu anapoingia sehemu anajiandikisha, anapotoka anakuwepo. Kwa hiyo ni kwamba tunywe daftari tu limebadilishwa kutoka kwenye hard copy, labda limebadilishwa kwenda kwenye kidigitali.
Mhandisi, kwa ufupi sana natamani kujua vipi kwa watu ambao ni wapangaji. Mimi ni mpangaji, nimepanga mtaa fulani, barabara fulani, na ndio nimepanga hapo, sina muda mrefu, huenda labda mwenyekiti wangu tu nilienda pale kujitambulisha, hajaniingiza kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa ufupi sana tuambie natakiwa kufanya nini?
Sasa wewe mpangaji au na sio kwamba mpangaji, unaweza kuwa mpangaji ile na kesho kajenga nyumba yako ukawa umeondoka. Kwa ina maana unapokuwa mpangaji unapaswa sasa kujisajili katika mtaa husika, kwa sababu wewe huduma zote zile utahudumiwa na serikali iliyo katika mtaa ule. Huu serikali ndio inahusika na kukuhudumia katika eneo hilo. Kwa ina maana hata utakapojenga sehemu utakuwa umeondoka, utapaswa ujisajili kule ambako sasa utakuwa umehamia huko katika mji mpya ambao pengine umejenga.
Naam, ari kuna ni kwa udhamini wa NMB, na si mbaya tukapata neno pia. Nimepenyezewa hapa za chini kwamba na NMB iko hapa na kuna neno na tunatamani kulisikia kutoka kwenu. Madam, karibu. Karibu kisogelea kipaza sauti hiki, itakuwa ni vyema zaidi tukasikia kutoka NMB. Naam.
Mimi niko na Activate. Niko na Activate, lakini na wote tuko hapa kwa ajili ya udhamini wa NMB.
Ndio. Ndio.
Ni wadau wetu, na kupitia programu yao ya Chimbo la Chuo ndio wanafanya uhamasishaji kuwasanua wanafunzi, wanasema kuwasanua wanafunzi kipindi hichi cha udahili, fursa za mafunzo ziko wapi, vyuo vilivyosajiliwa ni vipi, mambo ya EVN kama haya, mtu ambaye anataka kuomba mkopo asikwame. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na NMB, ni wadau wetu wa elimu. Tunawashukuru kwa fursa hii na tunaamini tutaendelea kufanya mengi zaidi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Asante sana.
Jamani, makofi kwa NMB bwana. Sawa sawa. Turudi kwako pia, turudi kwako bwana meneja Central Zone kwenye masuala mazima ya bodi ya mikopo. Kama kuna mwanafunzi ambaye anahitaji kupata mawasiliano yenu pia ili apate maelezo ya ziada, si jambo baya pia tukayasikia.
Asante Ndaki. Kwanza kabisa naomba nitoe tovuti yetu. Nilielezea mwanzo lakini naomba nirudie tena. Ni www.hesilb.go.tz. Hizi zote ni herufi ndogo. www.hesilb.go.tz. HESLB kwa maana ya short form ya Higher Education Students Loans Board. Lakini tuna namba za huduma kwa wateja ambazo ni 0736 66 55 33, 0736 66 55 33. Lakini tuna WhatsApp namba ambayo ni 0739 66 55 33. 0739 66 55 33. Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii, tuko X, tuko Facebook na tuko Instagram. Zote hizi tunapatikana kama HESLB Tanzania. Kwa hiyo kwa maswali kama mtu amekwama, basi haya ndio mawasiliano yetu. Lakini ikibidi pia kama nilivyokwisha kueleza, mtu anaweza akafika katika ofisi zetu ambazo ziko Dodoma, Arusha, Zanzibar, Mbeya, Mtwara, Dar es Salaam na Mwanza. Lakini pia tuna ofisi ndogo ya ofisi ya makao makuu ndogo ambayo iko pale Tazara. Asante.
Sawa sawa. Muda wetu sio kwa Dodoma hapa.
Kwa Dodoma ofisi iko pale, tuko jengo la LAPF, zamani ikiitwa LAPF lakini sasa hivi tunaitwa PSSF, SF, S ziko tatu. Tuko kuna wing mbili pale. Kuna wing ambayo kuna benki ya CRDB, lakini sisi tuko hii wing ambayo iko inapakana na zimamoto. Tuko gorofa ya 4. Kwa hiyo ukifika pale unatupata. Karibuni sana kwa huduma.
Asante sana. Na meneja Central Zone kutoka NACTVET pia na ananiambia na mimi natamani niseme kwa hapa Dodoma anapatikana wapi. Sio mbaya pia na wewe ukatuambia ofisi za NACTVET kwa Dodoma zipo sehemu gani?
Asante Bwana Ndaki kwa maswali yako mengi ya uchokozi. Ya ofisi zetu za NACTVET makao makuu zipo Mtumba kwenye jengo la jiji, wanaita mtaa wa madukani pale. Ukiingia tu mji wa serikali, mkono wa kushoto gorofa utakaoliona ndio hapo hapo. Ukiingia gorofa ya kwanza utatukuta pale. Lakini ofisi yetu ya kanda ipo kwenye jengo la NSSF, National Social Security Fund, karibu na line polisi hapa, gorofa ya pili. Ukifika pale tutakuhudumia wakati wote. Karibu sana.
Sawa, kwa kumalizia mhandisi, pia umeniambia una neno, tumalizie kwa sababu muda wa kwetu sio rafiki. Karibu.
Asante sana. Kwanza nioseme tu kwamba tupo Nane Nane, watu wafike pale wajue, wapate elimu ya anwani za makazi, wahakiki anwani zao za makazi, lakini vile vile wapate huduma mbalimbali zinatolewa na wizara. Lakini namna gani sasa barua ya utambulisho inatolewa kupitia mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi, ambao sasa ni suluhisho kubwa la kuenda kwenye ofisi za serikali za mitaa kufuata barua, na kama tulivyozungumza hata wanafunzi wafike pale wajue namna gani ya kupata barua, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzetu wa bodi ya mikopo kwamba pale kuna reference number. Hiyo reference number ni reference number ya barua husika ambayo anapata kwa digitali kupitia mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo karibuni sana Nane Nane.
Yeah.
Mpo Nane Nane?
Tupo
Jamani.
Wote wapo na nani?
Nane Nane, na ukifika pale kwenye banda letu utamkuta pia mtaalamu wa anwani za makazi.
Karibisheni Nane Nane.
Kwa hiyo utapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Asante. Asante. Na sisi tuko Nane Nane vile vile AFM na punguzo letu la 15%. Kwa hivyo mnaweza mkaitumia nafasi hiyo kuwakaribisha wadau, tuka mazungumzo haya tukaja tukayafanyia hapo hapo Nane Nane kwenye mabanda yenu ya maonyesho. Basi tuwashukuru sana kuweza kufika AFM.
Asante.
Asante sana. Basi tulikuwa na wageni wetu msikilizaji, na bila shaka umejifunza mengi. Chimbo
Chimbo la chuo, chimbo la chuo.
la chuo, si unajua si ndio chimbo la chuo, si ndio maana yake? Tunawashukuru sana.